الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha tuzingatie kwamba tunaendelea kutaja habari ambazo Mwenyezi Mungu Jalla waala ametueleza ndani ya Qur'ani, na sio kueleza tu, lakini akatupa na tashwish, akatuambia nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi. Mwenyezi Mungu Jalla waala hana hadithi mbaya wala hasemi uongo, waman asdaqu indallahi qila. Na kataja habari za mitume wengi sana, takriban 25, lakini alipotaka kutaja habari ya Yusuf wa ikhwatihi alituambia mwanzo kabisa, nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi, sisi tunakuhadithia Muhammad visa vilivyokuwa bora kabisa. Katika wiki iliyopita tulianza kueleza habari ya mafundisho, durusun wa ibarun, mafundisho na faida zinazopatikana katika kisa kama hichi. Na ilikuwa tumemaliza, lakini kutokana na maombi ya wengi, watu wasiopungua watano wanasema, shekhi, hii sura tunaona kama ndo kwanza umegusa tu, ina mafundisho mengi, mengi sana, mpaka baadhi ya maulama wakasema yatakiwa kila mzee aifundishe familia yake juu ya mafundisho ya sura hii, kila mzee. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika sura hii, laqad kana, imekuwa katika visa hivi ayatul lisailina, kuna dalili kwa kila mwenye kuuliza, yani kwa kila Muislamu. Yani unapotaka kuuliza mushkili wote katika jamii, kama kuna mushkili wa mama, kama kuna mushkili wa baba na watoto, laqad kana, Mwenyezi Mungu anakuambia katika sura hii ayatul lisailina, kuna dalili na upambanuzi kwa wenye kuuliza. Utapata habari za mzee Yakub, namna gani aliishi na watoto wake wote, na namna gani aliishi na mwanae Yusufu, na namna gani aliishi na Binyamin. Ukitaka kujua habari za mtu na ndugu zake wanaishi vipi, angalia katika Yusufu namna gani Yusufu aliishi na ndugu zake, walimfanyia nini, naye aliwatendia nini. Ukitaka kujua habari za namna gani mke au mume anavyoathirika na mapenzi ya mume, angalia Al-Azizi alivyoathirika na mapenzi ya mkewe, mpaka katika kisa cha kubakwa Yusufu, haki iko wazi, lakini kwa sababu ya mapenzi ya mkewe akasema kwamba itabidi huyu kijana kwanza tumweke jela kwanza kwa usalama wake. Mapenzi kad shaghafaha hubba, mapenzi yamemziba macho. Ukitaka kujua upambanuzi wa haki na batil, Angalia namna gani Yusuf alivyoitwa na mwanamke yule katika jumba, wakakaa wanawake wengi sana kutaka kuangalia kinachoendelea, na mwisho akasema kwamba kwa hakika huyu mwanamume uliotita hapa ni mtihani mkubwa, hatukuona kosa kwake. Mwanamke yule akakiri kwamba mimi ndio mwenye makosa. Ukitaka kujua mwisho wa vitimbi na hila za wanadamu katika kumwangamiza mtu, angalia sura hii vile vile, namna gani vijana wamefanya vitimbi vikubwa kumtaka kumdhuru na kumwangamiza ndugu yao aliyekuwa mdogo wao sana kwa umri, lakini mwisho vitimbi vile vimebakia nini? Vimegeuka ikawa ni kheri kwake. Ukitaka kujua ya kwamba katika kila shari kuna kheri ndani yake, alkhairu fi batni sharri. Angalia namna gani Yusuf alivyochukuliwa akapelekwa na nduguze akatiwa katika kisima, ikawa ni shari, lakini Mwenyezi Mungu shari ile akaigeuza ikawa ni kheri, akaokolewa na watu wema ndani ya kisima kile. Ndio Yusuf akaanza kupewa wahi na Jibril, Jibril akampokea asiumie, na akampa wahi, utakuja kuambia nduguzo habari kama hii, wewe mpatikana kutokana na shari. Wewe umepatikana kutokana na shari wapi? Basi pale ambapo ni Yusufu anaokotwa na kuuzwa kama bidhaa, kama mchele au kama mbirimbi au kama viazi, lakini katika kuuzwa huku kuna kheri ndani yake, kapelekwa kwa mfalme. Ukitaka kujua kwamba katika shari kuna kheri, namna gani visa vya nduguze walivyomfanyia, mwisho kaangukiwa. Sikulelewa katika nyumba ya kimaskini ya baba yake Yakubu, lakini kalelewa katika tajiri, kasri, ikulu ya mfalme. Ukitaka kujua kwamba katika kila shari kuna kheri ndani yake, Yusuf baada ya yote yale akapelekwa jela kufungwa, lakini kule kule jela Yusuf akafanya dawa, akatolewa kule, akapelekwa kwa mfalme kuwa ni mkubwa. Ukitaka kujua katika kila shari kuna kheri, angalia namna gani walivyokuja ndugu za Yusufu wakataka kuomba chakula, Yusuf akamzuia ndugu yake mdogo. Kijana yule akaona dhiki, anasingizwa wizi, yeye hakuiba, lakini kazuiwa. Katika shari kuna kheri. Yusuf akamwambia fala tafsair ana akhuka, mimi nduguyo, usio na wasiwasi. Ukitaka kujua katika kila shari kuna kheri, angalia sura hii. Laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lisailina. Nasi tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba tutakuwa ni waulizaji katika Qur'ani, tutakuwa ni wenye kuangalia katika Qur'ani ili kupata mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala alikusudia kumpa mtume wake katika sura hii, Suratu Yusufu. Ukitaka kujua mabadiliko ya siku na mabadiliko ya zama, kuna zama na kuna zamu. Kuna watu wana zama zao wakatesa, wakafanya mambo ya ajabu ulimwenguni, lakini zama zikesha wakaondoka wakadhalili. Na kuna watu wana zamu za kutesa bado wanapinduliwa. Angalia namna gani Yusuf alikuwa mtumwa, kisha kenda akawa nani? Kakawa kiongozi wa mji mzima ule. Zama zinabadilika. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, hizo ni siku tunazigeuza baina ya watu. Ndugu zangu, kisa cha Yusuf kinaanza kwa ndoto kama tulivyosema wiki iliyopita, na hatuna haja ya kurudia mafunzo yale, tunakisema mengine yako mengi sana, wala hatumalizi kwa hotuba hii wala aina ijayo wala nyingine, lakini tutataja kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Kisa kinaanza, Yusuf anamwambia babake, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidina. Ewe babangu, mimi nimeota ndoto. Raaitu ahada ashara kaukaba, ndo nyota 11 na mwezi na jua, nimeota vinanisujudia. Tanbihi, wakati wa Nabii Yusufu sheria yao haikukataa mtu kumsujudia mwingine kama tahia, lakini sheria yetu hata tahia, maana hata maamkizi hayakubaliki mtu kumsujudia mwenziwe. Lakini kwa wakati wao ilikuwa jambo hili linakubalika, mtu asiyakaona ala namna gani kasujudu kwa viumbe kusujudiana, ni kwa sababu ilikuwa inakubalika. Inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaitu sajid. Maneno haya aliyasema Yusuf kumwambia baba yake. Hapa tunajifundisha katika ibra tunapata hapa na durus ni kwamba lazima kila mtu awe na mtu ambaye kamzidi kielimu au kiumri au kihikma kwa namna moja nyingine, mtu yule ambapo yeye akipata mushkil na mambo ya kidunia na ya akhera anarudi kwa yule. Na hasa mtu kama huyu akiwa ni baba mwenye kuelewa mtume kama Yakubu, au mwenye elimu kama shekhe, au mwenye kujua mambo kama murabbi.
Unarudi kwake. Yusufu karudi kwa baba yake, pamoja na kwamba ana kaka chungu zima na wakubwa, lakini kaambia baba yake. Hapa tunajifundisha kwamba lazima uwe na mtu wa kurudi kwake. Wewe mwanadamu, kuna mambo chungu zima huyawezi, huyajui, mengine yanakupita, mengine unasahau, mengine huna elimu nayo. Yanapokuja mambo kama haya, rudi kwa mzee wako au kwa murabbi au kwa muallim au kwa mtu ambaye kwamba unamkubali kwa hikma na ilmu aliyokuwa nayo. Kadhalika tunajifundisha hapa heshima na utukufu wa baba. Ndugu zangu, katika dunia hii hakuna kama baba. Baba ndiyo kila kitu, mpaka Mtume akasema alwalidu awsatu abwabil janna, baba ndiyo mlango wa katikati wa peponi. Na haya utajua, huwezi, watu wengi wana baba zao lakini hawayajui haya. Haya utayajua mpaka babako akiondoka. Na ulama wakasema kwamba kila mmoja katika sisi atakuwa mtoto madhali baba yake uhai, lakini akiwa baba yake uhai atakuwa mtoto hata kama ana mvi atakuwa mtoto. Lakini siku atakayofariki babako, ndugu yangu, utakuwa mtu mzima hata kama bado, na utaanza kuota mvi hata kama umri haujafika bado, kwa sababu tayari wewe huna mtu wa kurudi kwake. Baba wanasema wenye kujua kwamba mkono huu wa baba, mkono huu ukikupiga kofi au kukupiga ngumi, mshukuru Mwenyezi Mungu, umekupiga kwa mapenzi, sio kwa chuki. Umekupiga kwa kukulea. Kaful ab, kofi la baba ahabu, ni bora kwako kuliko hagi, kuliko kuhagiwa na kukumbatiwa na marafiki nje na watu ambao kwamba unaona wapenzi wako, rafiki zako. Lile kofi la babako aliyokupiga ukaumia, wanasema maulama ni bora kwako kuliko kuhagiwa, kukumbatiwa na watu wa nje, marafiki nani nani wa nje. Ili kofi la baba hili ni bora zaidi. Na hakuna mtu hata mmoja ambaye anamtakia mwenziwe kheri kubwa apate mpaka amshinde yeye kuliko baba anavyomtakia mwanawe. Naam, watakuombea watu, marafiki, pengine wakupigie kura, pengine wakuchague, pengine wawe na wewe pamoja, lakini maisha, fahamu kwamba atakayetaka uwe mhodari mpaka kumshinda yeye ni baba yako tu, wanasema maulama. Baba ndio kila kitu katika dunia hii. Baba akiondoka ndipo utapojua dunia namna gani inamwelemea mtu katika kila jambo. Yusufu anarudi kwa baba yake na kusema kwamba ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Jibu la baba lilikuwa nini? Ya bunayya la takususu ru'yaka ala ikhwatika, ewe mwanangu usiwahadithie nduguzo ndoto yako. Subhanallah, ndoto, arruya, mujarrad ruya la taqsus ala ikhwatika, kaifa mujarrad alwuqu'. Jambo hili ndugu zangu ni ndoto tu. Yusuf anaambiwa usiwahadithie ndugu zako. Je, matukio? Sasa turudi mafundisho haya, turudishe katika maisha yetu hali halisi. Sisi hatuhadithii ndoto tu, sisi tunahadithia mpaka matukio yenyewe kabisa. Na si kuwahadithia. Afadhali Yusuf kaambiwa usiwahadithie ndugu zako, afadhali Yusuf. Sisi tunakwenda kuwahadithia marafiki, watu wa kijiweni, watu wa maskan, watu wa sehemu ya kahawa, watu wa vikao vya mipira, watu wa vikao vya siasa. Hao ndio wakwenda kuwahadithia mambo yetu chungu zima yanayotokezea. Huku unafundishwa usimwambie hata ndugu yako. Sisi tumekwenda mbali, tunatoa kila kitu. Yusuf anaambiwa usihadithie ndoto, sisi tunahadithia matukio kabisa, sio ndoto, matukio kabisa tunahadithia. Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba mambo mengine mengi uyafiche. Ndio Mtume akasema katika hadithi yake kwamba istainu umurakum bilkitmani, jitahidini mambo yenu mfanye kwa kuficha, fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kila mwenye neema hupata hasad. Tunajifundisha hapa. Yusufu anaambiwa na babake, fayakidu laka kaida, ndugu zako watakufanyia vitimbi. Na hapa kidogo tutanabaishane. Watu wengi aya hizi tunazihifadhi, hasa sisi wanaume, kuambia kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna kaida kunna adhim, nyinyi wanawake nyie, Mwenyezi Mungu kasema katika Qur'ani vitimbi vyenu ni vikubwa mno, afadhali hata sheitani. Mwenyezi Mungu anasema inna kaida shaitani kana dhaifa. Shetani, ndugu zangu, unakosea, unakosea. Maneno haya katika Surah Yusufu Hakuyasema Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu alimnukuu mwanamke mmoja katika wasemaji akasema, yule kiongozi, inna kaidakunna adhim. Si maneno ya Mwenyezi Mungu kabisa, ni maneno ya Mwenyezi Mungu anayanukuu aliyosema mtu. Usimrudishie Mwenyezi Mungu kasema maneno haya. Adui wa kweli hasa ni shetani, sio mwanamke. Tusiwaonee, si mwanamke kabisa, lazima tuweke sawa. Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Inna kaida shaitani kana dhaifa. Halafu Mwenyezi Mungu hapa vile vile atutanabaisha kwamba asili ya adui wetu sisi sio ndugu. Hapa vile vile kuna watu wengi wiki iliyopita wamefahamu vibaya kwamba ndugu yako ndo mbaya wako, huyo ndugu yako ndo hasidi wako, huyo. Hapana ndugu zangu, adui yetu wa asili ni shetani, Ibilisi ndio adui wa asili. Huyu Ibilisi anapokuja kwa ndugu ndo anakuwa wabaya. Wajibu wetu sisi ndugu wanapokosea kumweka sawa, kama Yusufu alivyokwenda pahala akafahamu, mwisho kabisa akawakumbatia nduguze kwamba sasa shetani tushamweka pembeni. Akasema sasa, min ba'di an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati, baada ya shetani kututenganisha mimi na ndugu zangu. Adui ni shetani, sio ndugu yako. Nduguyo anaweza kuwa na msaada mkubwa zaidi kuliko yote mengi katika ardhi. Na ndiyo maana tukirudi katika kisa cha Nabii Musa alipewa utume. Jambo la kwanza kabisa alipewa utume Nabii Musa, anamwomba Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza kabisa kapewa utume. Na tunasema ni nyingi katika dunia hii hakuna kitu kikubwa kuliko utume. Hata urais ni mdogo, hata waziri ni mdogo, hata sijui ubunge ni mdogo, utume ni mkubwa zaidi, kwa sababu utume ni fadhila za duniani mpaka akhera. Kwa hivyo Musa alipopua utume alimwomba Mwenyezi Mungu, naomba Mwenyezi Mungu na ndugu yangu. Subhanallah, ingekuwa ndugu mbaya kiasi hicho, kwa nini Musa amuombe nduguye? Asingemwombea Harun. Lakini ndugu ni msaada, ndugu ni bega lako la pili, ndugu ni macho yako mengine mawili. Sio mbaya kiasi hichi kama watu wanavyodhania watu kwamba waliposema wale ndugu wale, kwa hiyo ndugu. Hapana ndugu zangu, shetani ndio mbaya wa asili. Anapoingia kati ndipo anakuwavuruga ndugu. Twatakiwa tuwe na hadhar sana sana na mashetani na wala sio ndugu zetu. Tayib, katika sura hii tuna mafundisho mengi sana. Inshallah tutaeleza katika khutba ya pili mengine mawili au matatu kiasi ambacho wakati utaruhusu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafani wa iyyakum bihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah wahdahu, الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا الكريم وبعد. Ndugu wa Islam, usikum wa nafsi almudhiba bitaqwallah marratain. Katika kisa hichi ndugu zangu tunajifundisha mengi. Kwanza tunajifundisha kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala humpa elimu amtakaye. Tunachotakiwa sisi ni kushikamana na sababu za kujifundisha, kisha Mwenyezi Mungu anakumiminia ilmu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema walamma balagha ashuddahu atainahu hukma wa ilma, alipokuwa mkubwa Yusuf tukampa hikma na elimu, tukampa. Kazi yako ni kufanya juhudi ya kuhudhuria madarisi alilm, lakini Mwenyezi Mungu kisha akifika pahala mwenyewe anakumiminia ilmu na hikma kama ambavyo Mwenyezi Mungu anawapa waja wake wema. Wattaqullaha, na hasa ukiwa na ucha Mungu Mwenyezi Mungu anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, Allah atakuelimisheni. Ucha Mungu. Unaweza kuwa na elimu nyingi lakini tapeli haikusaidii kitu ndugu yangu. Elimu itakuwa tatizo kwako, itakuangamiza. Wattaqullaha kwanza, kisha nini? Wa yuallimukum Allah. Sura hii ndugu zangu pia inatufundisha kwamba al-ma'sum man asamahu Allah, sote sisi ni wanadamu tuna makosa. Kullu ibn adam khata, Mtume akasema kila mwanadamu ni makosa, lakini anatakiwa mtu afanye jitihada ya kujikinga katika hali ya kawaida, ili panapofika pala pamshike mshike, sasa Mwenyezi Mungu pale anaingia kati kumsaidia. Yusuf alikuwa na hikma hii, alikuwa na hali hii ya kumcha Mwenyezi Mungu katika mambo yake yote anayofanya. Alipofika pale akabanwa, hana njia ya kutokea pale, Mwenyezi Mungu sasa akamsaidia. Allah anasema walaqad hammat bihi wa hamma biha laula arraha burhan rabbi, kama Mwenyezi Mungu hakuingilia kati Yusuf angepotea, lakini kwa sababu alikuwa na Yusuf alikuwa na tabia ya kumcha Mwenyezi Mungu katika hali za kawaida. Mtume akasema irafallah ainamullah fi raha au fi rahaika au kama qala, mjue Mwenyezi Mungu katika hali zako za kawaida, mche Mungu. Unapopata matatizo Mwenyezi Mungu sasa pale anaingia kati, anakusaidia. Tayib, katika sura hii tunajifundisha anna alalamu kulluhu la yumkinuhu an yujburni ala ma fa'ala ma urid. Ulimwengu mzima hauwezi kukulazimisha kufanya jambo ambalo hulitaki, hauwezi, ulimwengu mzima. Ndio maana katika hadithi ya Ibn Abbas, hadithi ya Imam Tirmidhi, Mtume anasema, Ibn Abbas anasema Mtume alimshika bega akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana nakufundisha mambo. Ihfadhillaha yahfadhuka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, fa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Kisha wa'lam, wa'lam, ewe kijana muhifadhi Mwenyezi Mungu katika mambo yako, katika kila jambo. Ukiomba Mwenyezi Mungu, ukitaka msaada mtake Allah. Wa'lam, na tambua, na hapa ndo muhimu sana, anna al-umma, kwamba watu wote ulimwengu mzima, law ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'i, watu wamekusanyana ulimwengu mzima, taifa zima, wanataka kukusaidia, hawawezi kukusaidia siku moja. Na ndio maana tunaona wafalme wanalala katika kitanda cha mauti, watu wanawataka, watu wanalilia, madaktari wapo chungu zima, kila aina ya daktari yuko pale, wataka kumsaidia mfalme yule, lakini wapi? Mwenyezi Mungu kishaandika, anaondoka. Ulimwengu mzima kusanyika katika kukudhuru, kikundi cha watu, timu ya watu, pahala kutakudhuru, hawawezi mpaka Mungu atake jambo liwe. Wa in ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in au ala an yadhuruka bi shay'in, wakitaka watu kukusumbua, kukutesa kwa jambo, hawawezi mpaka Mungu alipitishe. Tunasoma wapi haya? Tunasoma katika kisa cha Yusufu. Yusufu zimemkusanyikia sababu tatu kubwa. Kafunga milango mwanamke, mwanamke mzuri sana, mzuri sana, kapua uzuri ambao kwamba hauna mfano wake. Mratul Aziz, mwanamke kiongozi mkubwa, kapewa uzuri. Kwa hiyo kama unadanganyika na uzuri, mwanamke alikuwa nao. Mwanamke huyu ni mwanamke mtukufu kwa maana kwamba anacho kitu. Wengi tunadanganyika sisi na wanawake wenye vitu, tunadanganyika nao. Maana yule nikimuoa tu nitakuwa nimetulia, ana kazi yake mwenyewe, ana miradi yake, anashika. Mwanamke yule kila kitu alikuwa nacho, alikuwa na kazi na uzuri wake, alikuwa na pesa zake na kadhalika, ana makan, ana cheo ambacho kwamba wanawake wengine wote hawana. Na la nne zaidi, kafunga wa ghallaqatil abwab, kafunga milango yote. Yusufu yuko ndani, ana amani, hakuna kiumbe mwingine anayemuona tena, ana amani kwamba sio anataka, anatakiwa yeye na mwanamke tena atakuwa kila kitu. Lakini Mtume akasema hawezi kufanya jambo mtu mpaka Mwenyezi Mungu aliandike. Yusuf alikuwa na ucha Mungu kabla, Mwenyezi Mungu akamsaidia katika hali ile akashinda. Kadhalika tunajifundisha nukta ya mwisho, Mwenyezi Mungu akitaka jambo lake liwe litakuwa. Piga ua, litakuwa. Mwenyezi Mungu alimtaka Yusufu awe kiongozi pale Masri, mwisho wa habari, na mwisho akawa kiongozi kweli. Firauni aliambiwa na wachawi wake Kwamba atakuja mtoto hapa atakuwa mbaya, atapindua ufalme wako kadha kadha kadha. Firauni akaanza nini? Kuchinja kila anayezaliwa. Subhanallah, Mungu mkubwa. Mwenyezi Mungu akabadilisha mambo, akabadilisha game Mwenyezi Mungu. Yule kijana ambaye ana wasiwasi naye kuja kumpindua anachinja watu, Firauni tahamaki anamlea mwenyewe. Subhanallah. Ya Allah. Kama kuna ibra ni hii. Yule ana wasiwasi naye atakuja kufanya kupindua ufalme wangu, atakuja kadha, chinja Hamani, una kazi katika kila nyumba anayezaliwa angalieni, na ni mjamzito, na andikeni kliniki, mimba miezi mingapi, andikeni, kamateni watoto, leteni, chinja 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 chinja, wanachinja Firauni. Mungu mkubwa. Mungu mkubwa. Yeye mwenyewe kamlea katika nyumba yake, mwenyewe kamlea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu jambo lake akilitaka linakuwa tu. Kazi yako nini? Kazi yako kumcha Mungu basi. Kwa kiasi, fattaqullaha mastata'tum. Mche Mwenyezi Mungu kiasi unachoweza basi. Yalobakia mwachie Mwenyezi Mungu. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ilamu anna Allah tabaraka ta'ala ya'murukum bi amri bada'a fi bi nafsi wa thanna bi malaikati al-musabbih bi qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بكر رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعم ذلكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.